Harmonize bado ana kazi nzito kwelikweli kuhakikisha namna ya kupambana na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ameapa, anasema kwamba huu ni mwaka ambao atahakikisha hakuna msanii yoyote atakayepumua mwaka huu. Harmonize anatakiwa kujipanga kwelikweli ili kujibu mapambano haya ambayo yanaendelea kati ya Diamond pamoja na mwanamuziki Harmonize. Clip ya kwanza ni Konde Boy maarufu kama Jeshi, na clip ya pili huyo ni Simba Babarao Diamond Platnumz. Wasanii hao wamekuwa kwenye bato zito kwelikweli tangu mwaka huu umeanza mwaka 2024, huku Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao akiachia audio ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mapozi, na Harmonize yeye akishirikishwa na Marioo ngoma ambayo inaitwa Away. Na mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize bado anasuasua kuachia video yake mpya ambayo amewashirikisha wasanii wawili, Beni kutoka Kenya pamoja na Bobby Shmurda, huyu rapa kutoka nchini Marekani. Na ngoma hiyo inasubiriwa kwa hamu, hususan mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wapo attention kabisa kuhakikisha kwamba Harmonize anakwenda kuwapa furaha ile ambayo wanaitazamia hususan kwa mwaka 2024. Diamond akisubiri kuachia video ya ngoma yake mpya ya Mapozi ambayo humo ndani amewashirikisha wasanii wawili ambaye ni Mr Blue pamoja na Jay Melody ambaye sasa hivi yupo kwenye nafasi nzuri sana ya kufuatiliwa na mashabiki wengi sana ambao wanapenda mziki wake hususan zile nyimbo za mapenzi. Na Harmonize na yeye akijinasibu kwamba huu ni mwaka ambao amepania kufanya mambo makubwa sana, hivyo yupo tayari kushindana na Diamond Platnumz kivyovyote vile. Lazima aitwe msanii namba moja kutoka nchini Tanzania. Kwa hiyo wasanii hao wamekuwa kwenye bato ambalo halielezeki mpaka sasa hivi, kila moja akivimba kwa upande wake. Na Harmonize anasema ngoma yake ambayo amefanya na Bob Shmurda rapa kutoka nchini Marekani pamoja na Beni kutoka nchini Kenya, anasema ngoma hiyo huenda ikavunja rekodi ya ngoma yake ya Single Again. Na Diamond Platnumz anasema kwamba ngoma ambayo amefanya na Mr Blue pamoja na Jay Melody ni ngoma ambayo itakwenda kuifunika ngoma ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo wasanii hawa wapo kwenye mpambano mkali kwelikweli, kila mmoja kitamba kwa upande wake kwamba ngoma yangu ni kali kuliko ngoma yako. Na Diamond tayari amekwisha achia audio yake ya nyimbo yake mpya ya Mapozi, huku Harmonize akisuasua kuachia ngoma yake mpya ambayo amefanya collaboration kubwa ya mwaka hiyo, mwaka 2024, nyimbo ambayo anatarajiwa kuiachia siku ya leo. Na kama unavyofahamu mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja kutoka nchini Tanzania, lakini pia ukanda huu wa East Africa, Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja ambaye bado namba zake zipo juu na hakuna msanii ambaye amefanikiwa kumpromosha Diamond Platnumz. Kwa hiyo mchuano kati ya Diamond pamoja na Harmonize umekuwa ni mchuano mkali kweli kweli. Mashabiki wa Harmonize wakirusha vijembe hasa kwa Diamond Platnumz wakisema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kushuka kimziki, hivyo wanatamani kumpandisha msanii wao Harmonize. Na mashabiki wa WCB bado wana imani kubwa kwamba Diamond Platnumz bado hajashuka na bado yupo sana kwenye game ya mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Na kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona Diamond Platnumz anaendelea kuachia ma hit song mengi ambayo yanafanya vizuri, huku Harmonize na yeye akihaha kuachia mangoma mfululizo kuhakikisha kwamba anamshusha Diamond Platnumz. Na kiukweli bato la Harmonize pamoja na bato la Diamond Platnumz ni bato ambalo limekuwa likifukuta kwelikweli. Diamond hataki kumwachia Harmonize na Harmonize naye ameng'ang'ana ili kuhakikisha kwamba anashindana na Diamond Platnumz, kwamba Diamond akitamba kwamba Harmonize hawezi kutoboa mwaka huu.
Labda astafu mziki, na Harmonize naye anatamba, anasema kwamba yupo tayari kupambana na Simba Babalao, na Simba Babalao anasema kwamba huu ni mwaka ambao amepania kufanya kazi moja baada ya nyingine, na Harmonize naye amejinasibu kwamba atahakikisha Diamond Platnumz mwaka huu hapumui. Huu ni mwaka ambao atakwenda kufanya mapinduzi ya hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna msanii anatamani kushindana naye basi anatakiwa kusoma alama za nyakati. Kwa hiyo hili ni bato ambalo mpaka sasa hivi Harmonize ameanza kumhofia Diamond Platnumz. Harmonize anasuasua kuachia ngoma yake mpya ambayo anajinasibu kwamba hiyo ni ngoma ambayo inaweza ikaipiku ngoma yake ya Single Again. Msanii kutoka Kenya Bien pamoja na Bob Shmurda. Wasanii hao wapo kwenye mchuano mkali sana kihofiana. Huu ni mwaka ambao wasanii wengi wameuanza vizuri sana, hasa kwa Rayvanny aliachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Down. Ni ngoma ambayo pia iliweza kupokelewa vyema kabisa na mashabiki, na kwa upande wa Marioo alikuja na ngoma yake ambayo inaitwa Away akimshirikisha mwanamuziki Harmonize, ngoma ambayo pia iliweza kupokelewa vyema kabisa. Sasa ni zamu ya mahasimu hawa wawili, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Na pia kwa upande wa Dayo naye aliachia ngoma mpya ambayo inaitwa Huu ni Mwaka Wangu. Pia ngoma hiyo iliweza kufanya vizuri na kupokelewa vyema kabisa ndani, akimshirikisha mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui ambaye alishirikishwa kwenye hiyo remix ya Dayo. Sasa mashabiki wana hamu ya kusubiri ngoma ya mwanamuziki Harmonize ambayo anatamba nayo, ambayo anajinasibu kwamba huenda ikawa ni nyimbo ya taifa. Lakini pia Diamond tayari tumekwisha msikia akiachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mapozi, akiwashirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody ambaye sasa hivi amekuwa ni kipenzi cha warembo wengi hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, nani zaidi ambaye ataukamata mwaka 2024? Ikiwa tu ni mwanzoni mwa mwaka kabisa tayari tumeanza kuona tambo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Comment yako hapo chini ni muhimu sana, lakini kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada, nina saini out. Chao.